Tolewa na FF kwa maana ya ngao ya jamii tumechukua, kombe la Azam tumechukua, ligi kuu tumechukua, lakini pia tumefika fainali. Sisi ni wana fainali na naweza kusema sisi ni mabingwa wenza wa timu ya Algeria pale.
Msimu uliopita ulikuwa na rekodi ya unbeaten, lakini msimu huu mnamaliza mkiwa mna jumla ya medali nne, moja ikiwa ya ushindi wa pili ya michuano ya kombe la shirikisho la Afrika.
Ndio.
Msimu huu zaidi kamati ya utendaji ya klabu.
Unbeaten ilikuwa ya msimu ule ikaunganishwa na ya msimu huu, kwa hiyo ikaja kuwa kuharibiwa na EF, lakini ilikuwa ni misimu miwili, na ndio maana unaweza kuona ni mechi 49 kwa maana ya mwaka jana na mwaka huu. Lakini hata hivyo bado tumeweza kufikia mafanikio makubwa kabisa katika msimu huu kuliko klabu yoyote Tanzania, mafanikio ambayo naamini wa klabu zingine zitaiga mafanikio ambayo Yanga wamefikia, na tunawaambia mafanikio haya ambayo tumeyafikia, tumeseti rekodi ambayo unahitaji wenzetu waje waivunje, seti standard kutengeneza kwa mwakani.
Ndio kama umesema hapo, mmefanya mafanikio mengi makubwa.
Yeah.
Wachezaji kwa maana wameperform sana, kocha wanahusishwa sasa kwenda katika timu mbalimbali. Vipi mmejipangaje kuhakikisha mnawabakiza hawa?
Unajua, tunapopata mafanikio makubwa, vilabu vikubwa barani Afrika na Ulaya wanaangalia wachezaji kutoka katika timu ambayo imefanya vizuri, na sisi kama kuna klabu itakuja na fedha ya kutaka kununua mchezaji yoyote ndani ya klabu ya Yanga, tuko tayari, hata kama ni Mayele, tuko tayari kukaa nao mezani kuzungumza na kumuuza ili tutafute wachezaji wengine bora zaidi waje wengine ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo hatuzuii mchezaji kuuzwa au kununua, sababu malengo yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunazalisha wachezaji, lakini pia ikitokea timu inahitaji kumnunua tunamuuza. Kwa hiyo ni masuala mazima ya biashara, na mnavyojua biashara siku zote ni ushindani. Mwenye pesa tutampa mchezaji, ambaye hana pesa atabaki anaangalia, kwa sababu vitu vizuri vipo klabuni hapo.
Vipi kama mtani akija na donge nono akataka kununua? Kwa maana
Mtani hana pesa. Mtani hana pesa.
Okay, mpo kwenye kipindi ambacho mnajaribu kufanya transformation ya uendeshaji wa klabu. Malengo yenu hasa kule ambapo mnataka kufika kwenye kutengeneza thamani ya klabu yenu na mafanikio haya, ni kwa kiwango gani ambapo mnaona mnaenda kufanikiwa lengo lenu kwenye kutengeneza thamani ya klabu?
Thamani ya klabu kama ambavyo unaweza kuona, klabu imekuwa na ubora. Umeona fainali tuliocheza hapa leo. Watu walisema hayuko Mayele, hayuko Aziz Ki, kwa hiyo tutafungwa. Lakini umeona ubora wa wachezaji walioko ndani. Kwa hiyo kuchukua makombe haya inaongeza thamani ya klabu yetu. Tunao wanachama wanaongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi tuna karibu bilioni 2 zinaingia kwa ajili ya wanachama, na bado tunaendelea kuhamasisha na kuongeza mashabiki, lakini pia wanachama tunaendelea kusajili, lakini bado tunaendelea na mfumo kutengeneza. Kwa hiyo tunaamini kwa mafanikio haya thamani ya klabu inaendelea kukua siku hadi siku.